Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa mashabiki kwa Mange Kimambi wamekuja na kumvaa mwanadada Zari the Boss Lady baada ya Mange Kimambi kuwa amesema kwamba kwa East Africa ya sasa Tanasha Donna Oketch ndo anaongoza kwa kuwa na uzuri wa body, shepu, sura na kila kitu kuliko mwanamke yote East Africa.
Yep. Mm. Mm. Kuliko mwanamke yeyote. Juma Lokole alienda comment kwa Zari akasema kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke mzuri na mwenye pesa mwaka 2021 dunia nzima. Na Zari ndo Zari akaja comment akasema, Juma Lokole unanisifia leo, kesho unanichamba. Kwa hiyo ni kawaida yake, Zari naye anapenda kusifiwa.
Kwa hiyo Juma Lokole naye anasema
Zari ni mwanamke mzuri na mwenye pesa kwa mwaka 2021 dunia nzima. Yaani sisi Juma Lokole dunia nzima nachukulia ni mtaa. Jamani, dunia kweli, dunia kabisa.
Kina Beyonce wako, maana tukisema dunia nzima si wanawake wote.
Dunia nzima manake yale mataifa si mataifa 204 wale wenye pesa zao.
Akina Beyonce wako kule, si ndio wana mahela ya rate?
Watu kuna wanawake ambao wana pesa hata kina Beyonce hawapo, hawasikii kabisa. Kuna wanawake ambao wana hela hata hapa Afrika tu kuna yule mwanamke ambaye ana hela si na nani yule, si wa Angola si ni wapi. Hata kina Beyonce hawapo. Mwanamke anaingia kwenye top C, top 3 ya matajiri wa Afrika, si top 5. Yuko vizuri, ana pesa za kutosha. Lazima heshima iwepo.
Nani huyo mwanamke gani?
Si mtu nani, nishamsahau, ila babake alikuwa ni kiongozi, kwa ni rais, mtoto wa rais.
Wa wapi? Wapi?
Si ni Angola, si wapi nchi, nahisi kama sio Angola basi ni huko kusini mwa Afrika. Unajua nchi za kusini mwa Afrika, Zimbabwe huko si wapi wapi. Nishasahau lakini nchi gani, lakini yuko vizuri.
Dangazi kweli? Kwani ni tajiri mwanamke? Sijawahi kusikia hiyo historia.
Mimi ni mtu wewe usifuatilii, wewe unafuatilia Hamisa leo kavaa nini? Kuna vitu vingine vya dunia huvijui. Unajua hata
Kiuno cha Hamisa kina ushanga.
kwamba Hamisa leo kavaaje leo. Fuatilia tu matukio ya dunia. Dunia ni nchi hii. Unajua kinachoendelea.
Aise, sasa Mange Kimambi baada ya kusema kwamba Tanasha ndo mwanamke mwenye shepu na sura nzuri kwa wadada wote East Africa, maanake akioma na yeye Mange Kimambi mwenyewe.
Yep. Nani yeye hayumo. Yeye si anaishi Marekani. Yeye asio East Africa shagajitoa kabisa.
Sasa amekuja huyu hapa anajiita Ki Dubai, amekuja na kusema kwamba utamfanya mtu huko apate kichaa leo. Mange Kimambi, utamfanya mtu huko apate.
Huko bondeni achanganyikiwe, huko kusini mwa Afrika.
Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba yule lazima anaumiza kichwa, afanyeje na yeye ashindane shape na hao watoto.
Zari the Boss Lady. Kama naye anateseka anawaza, hivi mimi nifanyeje?
Alafu kumbe hao wanakuwa wanachokonoana eti.
Ya wanakuwa na huyo anamwanza mwenzie, huyo anaanza mwenzie hivyo hivyo yani.
Zari anaweza akapiga kijembe, siwezi kushindana sijui.
Sishindani na mtu ambaye hana kitu chochote, hana hela, nikaanza kubishana naye. Kwa hiyo hapa anakuja anapiga kijembe mdogo mdogo, anaenda tu atafika mwisho wa siku. Sasa Zari na Mange ukiangalia hata mabifu yao yani hatujui yani kwa nini yani hujui sababu ni nini?
Ni kama la Alikiba na Diamond.
Mbona watu wanachukiana? Huyu ataongea hivi, huyu ataongea hivi. Mange Kimambi kumuuliza sababu, mbona wewe na Zari mna tofauti gani? Hataki hawezi akatoa sababu ni kwa nini anamchukia. Unaweza kumwambia hata ana fake maisha ndio maana mimi namchukia.
Yaani wala hawachukiani.
Kusemana vibaya.
Zari ndo anamchukia Mange, lakini Mange amchukii Zari.
Lakini Mange anafanya anachokifanya.
Yaani Mange yeye anachokifanya ni kukosoa anachokifanya Zari Boss Lady.
Anachokifanya Zari the Boss Lady.
Sio kwamba anamchukia.
Yeah.
Ni sasa kwamba Mange aseme Tanasha Donna Oketch leo katika vitu ambavyo umeniboa ni kuvaa hilo lisuruali. Sio kwamba anamchukia, anamkosoa. Ila Zari sasa yule ambaye amekosolewa sasa lazima achukie.
Anakuwa na mind, anachukia.
Hiyo kibinadamu, binadamu yoyote.
Ndio maana hata ile juzi kipindi kuna page moja huko South Africa sinajiita ni Fake Gucci Community South Africa. Ilipoandika ikaposti picha za Zari amebeba mikoba fake za Gucci. Na Zari akaja kusema kwamba mimi si Mange Kimambi akasema kwamba mimi sio kwamba eti namchukia Zari the Boss Lady, ila mimi nachukia kujifanya yeye ana pesa, tukimwambia amevaa vitu fake anakuja juu. Nitakiwa yani mimi kama ningekuwa nasema kwamba tu mimi sina pesa afu nimenunua vitu ni fake, ni kawaida kwa sababu ni kizuri, kimtazamo kinaonekana ni kizuri, lakini sasa kuna kujifanya kwamba mimi ni boss lady afu unakuwa unavaa vitu fake, tukikwambia unakuja juu ndio kinachomkera.
Kawaida.
Kwa hiyo kwamba bana mimi sikuwa na hela.
Labda maskini wa Mungu, labda maskini wa Mungu Zari anaendaga anaambia hiyo ji mama.
Nimeenda.
Lakini wauzaji ukuta mimi kwenye kioo, kwenye kabati ile ya kioo, akwambia yao ji, alafu yuko anaangalia pembeni, akwambia shilingi ngapi hiyo?
Unajua hao watu wauzaji unajua.
Milioni 6, alafu anaenda yuko busy. Oh, unasikia mwanangu ule mchongo wa jana? Yaani sasa kaka, si unajua milioni 6 dada unaweza kununua. Alafu ile anataka kuaminisha kwamba ni OG, mshikaji anauza kwa kulizika. Ndio vitu kama hivyo. Lakini Mange Kimambi anakuambia kama angekuwa anafanya vitu alafu asijitangaze. Hata Diamond pia ashasema hivyo. Na ni Mange Kimambi amesema kwamba Diamond kinachofanya mimi nimuongee ni kule kujifanya yeye ana pesa. Alafu vitu anakuwa anafanya vitu ambavyo sio vya ukweli, yani anafanya vitu fake, anakuwa na fake vitu sio real. Lakini Harmonize pia yeye hajawahi kujitangaza kama mimi na pesa au Alikiba. Kwa hata kama nikimwona amevaa kitu cha 2000 nasema kawaida, hajawahi kujitangaza huyu ana pesa.
Ndio maana hata kwenye wimbo huu mpya wa Harmonize Ticha Konde anasema kwamba mimi siwezi kwamba najua wanangu wa mtaani wanaziki, hivyo siwezi kutangaza nilicho nacho wala kuwatishia magari.
Okay. Kwamba nianza kulinganisha mimi na pesa wakati washikaji ambao wananisupport hawana pesa.
Hawana pesa.
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri, haipendezi. Okay?
Huyu hapa mwingine akaja akasema jamani da, kwa sababu kwamba Taira yule hamnazo, lazima leo atajisikia vibaya. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema watoto au wake wenzake. Mange Kimambi, hebu acha dharau bwana.
Hata kushindana na watoto alafu na wakati ni wake wenzie.
Kwamba sio watoto ni wake wenzake.
Hela anazidi miaka karibia 10 na kitu. Unajua ni mkubwa. Asibi anakaribia miaka 41, huyu ana miaka 46, mwingine si 47. 26 kwa 27, alafu hapa 41. Kwa maana yake ni umri umeenda, amewapiga gap kubwa sana.
Mwingine anasema kwamba ana surgeries zaidi ya 8, akiongeza zitamuua. Mange nani zai?
Nani shasema nani ile Maimartha alisema kwamba nazozifahamu mimi
Ni 11.
eti surgery.
Maimartha anaongea kipole.
Alafu Zari mwili wake umejaa surgery, nazozifahamu mimi zinafika 11. Za wapi? Ulimuonea wapi? Akufungulia kesi nionyeshe mimi nifanya surgery ya sehemu gani?
Sasa kwamba akakate utumbo tu au hela hana. Kwa sasa kwamba da ila almasi kiboko aise. Kwa sasa kwamba amewazidi pesa ko inatosha, wacha wenyewe wawe fake but yeye always will be real, no time to waste.
Nani huyo? Zari the Boss Lady.
Zari Boss Lady kwamba yeye anawazidi pesa, wenyewe endelee kuwa fake, yeye anataka kuwa real. Kwa sasa kwamba Zari anakupa pressure sana. Sasa utafanyaje? Anasema na next month atanunua private jet yake. Anasema Zari alifanya hizi vitu kabla ya hawa hawajafanya, na wewe tengeneza kama uko na hela tuone. Aibu kumsifia mwanamke mwenzako public wakati wewe ni flat screen. Anasema aibu kama Zari ni ana miaka 40 pia na wewe una miaka 40, no big deal. Anasema Zari said, anasema kwamba wewe si tajiri mpaka upate nafasi ya kuongea naye. Anasema kwamba na wala hutowahi kuona jibu lake.
Zari the Boss Lady.
Mashabiki hao.
Wanamkubali bosi wao.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.